Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mjomba wangu. Na kitu ambacho walichojisahau Yanga kwamba alivyoenda wamesahau kwamba Simba mdhamini wa Simba na ile timu ya kina Uchizi Vunga mdhamini mmoja. Wanakuja kushtuka tayari kushaisha maji ya jioni. Yaani amewanyima Mbeya mjini, wameenda kuwapa Mbeya kijijini.
Wamewanyima,
Jamani tucheke wote, tucheke wote, tucheke.
Tucheke nini?
Tuchekeni. Leo ni siku ya kucheka.
Tucheke nini? Tucheke nini?
Tuchekeni.
Ngoja tuambie kwanza tunacheka nini?
Wamewanyima Mbeya mjini, wameenda kuwapa Mbeya vijijini. Tuchekeni wote. Kwa kweli mimi nimefurahi na nimeenjoy na napata burudani. Jana hii shingo inauma jamani, hii shingo yangu kwa ajili ya kuangalia jana mpira wa Yanga, maana mpira wa Yanga si avieta ile kindege hivi tu muda wote shingo hivi.
kwa nini?
Hivi tu dakika 90 tuko hivi tu waja hivi hivi avieta kindege hivi muda wote hivi
Unasema mpira wa Yanga nini? Avieta
Mpira una formation.
hivi. Yeah. No formation. Sasa kuna kitu Mavara usicheke. Hili sio jambo la kufurahi.
Mimi sitaki.
Madereva atanielewa, madereva wa malori. Ukienda kuomba kazi katika kampuni za malori, kama unaenda na leseni, yule tajiri anachukua leseni anaweka kwenye dustbin, wanakupa lori, sogeza hapo tukuone. Kwa hiyo kuna muda cheti sio kila kitu. Ndio nakuja kujidhihirisha hapa. Wao sio kila kitu.
Kwamba cheti
Ukienda kuomba kazi kwenye kampuni ya malori, ukienda na leseni, leseni inawekwa kwenye dustbin, hawataki. Wanakwambia chukua lori, paki pale tukuone uzoefu wako. Ndio sisi Simba. Simba ukija na vyeti, tunachukua vyeti kwenye dustbin, tunakupa timu. Tunataka pila biliani. Ndio tulichomfanya bwana Pantev. Tukamwambia babu, vyeti si hatutaki, tunataka tuone vitendo. Angalia balaa lake leo. Umeona balaa leo Mavara?
na hapo kafungulia booster kabisa.
Balaa umeliona Mavara balaa? Pasi, pila electrical formula, electrical formula, pila electrical formula. Pasi za umeme tuko zinapigwa leo cha cha cha. Yaani kuna muda nilikuwa nawaza leo Simba tunacheza eti Kagoma anaanzia benchi. Simba inapiga mpira mkubwa. Simba tunacheza mbele, Soa yuko benchi, mpira mkubwa, anakuja Kibu Denis, anakuja kufanya mambo makubwa mpaka tunaenjoy wana Simba. Hii ndio Simba ambayo mimi naitaka mimi. Yale machozi kwa ponalia yote, machozi kwa mnayaona kwenye ma YouTube si wapi. Machozi yangu kwa inalenga na Mungu kapokea dua yangu, kapokea chozi langu. Leo hii tunaona Simba biliani. Kunywa soda. Popote ulipo kunywa soda wala Simba. Mimi nalipa.
Timu inashambulia dakika 90.
Kunywa soda mimi nalipa. Yaani timu muda wote ipo hivi. Hivi, hivi, hivi. So ile pia la jana ile. Yaani pia la yangu je linaitwaje sasa hivi? Pira masikitiko. Muda wote mpo hivi.
Sio minono.
Misikitiko. Leo nimepata habari kwamba wale mafensa Yanga walioenda huko kwa kuangalia mpira wa Malawi wamerudi wamefunga vioo. Wamefunga vioo, huwezi utaudiji. Wamefunga vioo. Na taarifa zilizozipata za chini chini, Yanga wanakodi mashabiki.
Wakwenda wapi?
Leo mmeangalia Simba imecheza kule, mliona kuna donei ilipita watu kuchangia mashabiki kwenda kushangilia Simba, mliona?
Kwani Yanga ilifanya
Jibu, mliona mashabiki wamesafirishwa?
Hatujafuatilia.
Sio hujafuatilia.
Kote hatujaona. Hatujaona kote.
Mashabiki mliona wamekodiwa gari wamepelekwa au ndege, mmewaona?
Nani kakodi?
Kwani wa Yanga wamekodi?
Jiba bwana Mavara bwana.
Sisi hatujaona kote kote.
Nani kakodiwa?
Kote kote hatujaona.
Yaani hoja yangu ya msingi.
Kote kote.
Mavara tumeona sisi injinia anatoa Costa.
Wapi? Wapi? Jangwani.
Yang Jangwani tumeona amepewa Costa pande bule waende na amekodi mashabiki. Basi zima mashabiki wa Yanga wawili tukaivona godi Yanga. Walobaki kina Mchomo wote wamekodiwa. Wote wamekodiwa. Nisikilize bwana, nisikilize. Katika lile basi mashabiki wa Yanga ni wawili tu. K4 na Mazagodi Yanga, walobakiwa kina Mchome wote wamekodiwa, sio mashabiki wa Yanga.
Kwani Baraka ni
Si wanalipa watu wamelipa 200,000 zao.
Wote wamekodiwa. Wote wamekodiwa.
Wamelipa.
Nani kalipa?
200,000.
Nani kalipa?
Wamelipa 200,000 zao.
Nani muongo hamna mtu aliyolipa.
Na goli Yanga.
Wamebebwa kama maiti.
Wewe umejuaje? Kama hawajalipa.
Wamebebwa kama maiti, hajalipa, wamechukuliwa, wamezolewa kwenye gari wakashangilie. Lakini leo hii Simba inaenda bila mashabiki, tunakuta mashabiki kule kule wamejaa.
Walitangaza lakini 200,000.
Babu, hujaona mashabiki kule?
Walitangaza 200,000.
Leo Simba hujaona mashabiki?
Nimeona ndo narudi pale pale kwa Yanga pale.
Umeona wametoka wapi? Wametoka wapi wale mashabiki? Wametoka wapi?
Wengine South Africa, wengine wapi?
Sio wametoka, yani ndio Simba, yani Simba kila nchi tuna mashabiki. Na mimi dua langu jamani, naomba ili dua. Mwana Simba yoyote, kama wewe ni mchawi, mnisikize vizuri. Kama wewe ni shehe, kama wewe ni pasta, kama wewe ni mchungaji, ni muda wa kutumia kipaji chako kumzuia Yanga asivuke kwenye makundi.
Hiyo roho mbaya.
Narudia, nisikilizeni.
Si Rombai.
Ni muda wa kutumia kama mtu kipaji chake. Kama wewe mchawi, tumia kipaji chako. Kama wewe mganga, tumia kipaji chako. Kama shehe, swali.
Kama si pasta, fanya maombi, usilale, tuhakikishe Yanga tuna mblock asivuke.
Sikumuongezea Mungu huko.
Ni jambo la kitaifa lakini
Mnamuongezea nguvu kazi, Mungu mnamuongezea kazi kubwa sana.
Kwa nini? Nisikilize. Yanga wakivuka hii hatua wanapanga linki. Wakishapanda ama bwana mnawajua. Sasa hivi anakuambia wanacheo si cha mwenyekiti wa FIFA, wakipanda linki watakwambia na rais wa FIFA. Sasa hivi atakuja kutuambia. Wakipanda linki mimi
Kwa hiyo wewe umpendi mwenzio.
Kwani kile cheo wewe hujafurahia?
sitaki. Kipa cheo gani wewe umekiona cheo? Kile cheo wapi umeona?
Mjumbe wa kamati tendaji. Mjumbe wa kamati tendaji.
Nani kaposti? Umeona wapi?
Sikafu amtumia FIFA amemtumia barua
Kafu wapi wameposti saa ngapi? Wapi? Wewe unahadisiwa.
Mtumia barua.
Kwa hata mimi sinaweza kusema mimi mjumbe, sinasema tu.
Kwa hata kile cha ngoja.
Basi na mimi mjumbe wa FIFA. Haya, na mimi mjumbe.
Kile cha rais.
Na ngoja mimi mjumbe wa FIFA.
Sawa, tunakubali. Tuonyeshe barua
Mimi mjumbe.
Barua iko wapi? Barua iko wapi?
uliotumiwa. Tuonyeshe barua uliotumiwa.
Nayo kwenye simu.
Kwenye simu.
Wewe unakuja kuhadisiwa.
Tuonyeshe hiyo barua.
FIFA wana blogi zao. FIFA wana akaunti zao. FIFA wameposti.
Ndio.
Wewe mwandishi mkubwa, FIFA wameposti. Salama nimekupa kazi juzi, uliangalia FIFA kaposti?
si barua imetoka Mandala.
Jibu swali, sio barua.
Tumwa.
No. Nisikilizeni waandishi mnani.
FIFA hawajaposti barua ipo
No, Salama tumia na kinyi wasomi.
Kwa hiyo hata ile ya Karia sio hiyo.
Nakuuliza swali wewe, mwandishi wa Yanga nakuuliza swali. Swali rahisi, nakuuliza swali.
Niulize.
Swali la msingi. Ukitaka kupata habari ya Yanga unaipata wapi?
kwenye peji zao.
Kwenye peji zao, kwenye app.
Ngoja, habari ya Simba, habari ya Simba unaipata wapi?
Kwenye app. Kwenye app na kwenye page.
Kwenye hapo na nini kwenye peji. Habari ya FIFA unaipata wapi?
Kwenye website, kwenye website.
Acha siasa. Na nini na peji zao. Uongo kweli? FIFA ameposti. FIFA ameposti Mavara.
Lakini wamepewa barua bado.
Hakuna chochote kitu nyuma yenu. FIFA ameposti. Acheni jamani uswahili uswahili bwana.
Kwani Mandala, unataka kutuambia hata shirikisho la soka Tanzania, mamlaka ya juu kabisa ya mpira, na wenyewe wanatudanganya.
Hajaposti, wameposti nini?
So wamemposti Karia na
Na Karia ndo kapostiwa.
hata engineer, hata engineer
Muongo. Nabisha hakuna.
Wewe usiamini.
Karia ndo kapostiwa, uongo. Uongo, hajapostiwa engineer. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini uongo.
Wewe usiamini.
Yanga ashatudanganya sisi, waongo.
Ile mganga romba yako ile.
Ama cheo cha FIFA, wazungu wameisha, mchukue engineer.
mjumbe wa kamati tendaji.
Wewe, wazungu wameisha. Madrid hamna watu huko. Huko nini Spain hamna watu.
Kwani Afrika haifai?
Mjumbe wa kamati ya
Afrika haifai.
Nani?
mashindano.
Hamna kitu, msitudanganye sisi.
Oye Mandala, Mandala yule ndo anawasaidia nyinyi mpate zile
Mjumbe wa kamati ya mashindano.
Nani
hela.
Mjumbe wa kamati ya mashindano.
atusaidie nani? Anashinda kuisaidia timu yake ifuke kwenda makundi kwa atusaidie sisi. Saka saidia timu yake.
Mjumbe wa kamati ya mashindano.
Sikiliza, huu msimu hamna timu mbovu kwenye ligi yetu kama Yanga. Huu msimu narudia Mafara, hii kauli, hakuna timu mbovu kama Yanga msimu huu.
Ya kina Dube.
Yaani ukikosa pointi kwa Yanga umekosa. Yanga ndo timu mbovu. Yaani narudia, nisikilize.
Wewe umekosa ngao.
Nini? Ngao ile ina nuksi. Ngao ina nuksi, sasa tuchukue. Ukichukua ngao hauchukui kombe. Ngao ina nuksi.
Mbona walichukua mwaka jana wakachukua makombe matano?
Wametudhulumu kombe, wametudhulumu.
Mengine matano.
Kombe amezulumu. Msimu wa jana kombe amezulumu. Msimu huu wenyewe atakatudhulumu na sasa hivi wametushindwa. Msimu huu tunawadhamini. Tuna Betway, tuna Jayrutty, tuna nani, mahela yapo. Utatudhulumu utaanzia wapi? Simba International Football Club, Gravity Football. Do you understand English?
Yes, I understand.
Hey, do you understand English?
Yes, I understand.
Okay?
Yes. Yes.
Simba is the football club international. Velocity ratio, high pressure. Hiyo ndo Simba unayojua.
Hiyo ni aina gani ya tense hiyo?
Mandala, Mandala,
Hiyo Simba.
Hiyo aina gani ya tense?
hebu sogeni waandishi, tukuonyesheni mpira uliopigwa leo.
Umepigwaje?
Simama kule.
Kwanza
Minuno! Ngoja Minuno.
ngoja. Nionyeshe kocha wa Yanga alivyokuwa anafanya. Elekeza. Kaja kucheka mpaka anaondoka. Kocha wa Simba matatu.
Sasa kocha matatu ana kipuri hapa. Hapo tozi iko hivi. Hapo alikuwa fresh.
After hazijaonekana.
Hapo tatizo onekani. Na ngoja mchungaji, kuna kitu sasa tukijue.
Eleza kuonekana.
Huyu kocha wa Simba huyu. Sisi tumebadilisha mfumo. Dunia sasa hivi inavyotaka haitegemei makocha. Timu zote za Ulaya kuna manager.
Manager.
Nyinyi waandishi, nyinyi wenyewe mjasoma nyinyi.
Alafu na Yanga anavyojua.
Wewe ngoja nimuulize Mavaya, Masito ana kocha na manager? Jibu.
Na mimi ninavyojua.
Wewe Mavaya, na
Mandala,
Usema Mandala, mimi ninavyojua.
unatumika.
Mandala.
Yanga nao. Kocha anayekuja hataitwa kocha.
Mandala, hebu
Wewe.
Sema nao wana manager.
simama hapo, Mandala simama.
Yanga lazima wataenda.
Wewe mchungaji simama hapo. Hiyo.
Kibu.
Kwenye goli.
Hiyo ndio samba hiyo.
Sasa anashangilia goli.
Ya sawa. Sawa. Nagu, nagu, nagu.
Nani? Kule kaji
Nagu.
slide football. Slide football.
Football.
Slide football.
Bwana Mungu kwa Kiingereza leo nikusikiliza kuchambua kidogo. Kwa Kiingereza wewe.
Chabo, you are an excellent player.
Kidogo.
You are an excellent player. You are excellent. You are too good player.
Okay. Bwana.
And all Simba players are too good.
Wa, hiyo Kiingereza hiko.
Not like Utopolo.
Mtu wa Yanga ongei.
Not like Utopolo.
Yanga ongei hivi hawezi.
Alafu umesikia
Lakini umeona mpira uliopigwa leo?
nani Muhindi?
Yeah.
Ujue sisi Simba kuna kitu watu wanashindwa kukielewa.
Simba walitamani sana tukodie magari kama Yanga. Sisi tukawaambiaje? Mashabiki wa Simba no, tumwambie hivi.
Vitu vya bure hatutaki.
Shabiki wa Simba usiwaze Simba atakufanyia nini. Waza wewe utafanyia nini Simba.
Ifanyia nini Simba?
Au sio? Usiwaze Simba atakufanyia nini. Waza wewe utafanyia nini Simba. Usio kama wale wachumia tumbo kina Yanga. Muda wote wamejazana Jangwani tu pale, kazi hawana, wamejaa tu.
Ndio.
Sisi haya mambo sisi hatuyataki.
Unajua waandishi, sisi Simba washabiki na wanachama, hata tukiambiwa kwamba nendeni
Mzize Clement. Mzize! Attention please.